Tunataka hii unafiki ikwishe, lakini wache isikuwe wewe ndio umeshika kitabu ya hukumu, unaita wengine wachawi, unaita wengine waganga, unaita wengine conmen, na hata wewe sura yako itasomwa na chapter yako itasomwa kwa matendo yako mabaya. So mimi nimerudi nyumbani, tuko na nyinyi ama mko nje? Hebu nionyesheni kwa mikono hivi nione, kwa sababu baraka iko mahali ile kwa kichwa iko, na hapo ndio uhuru. Tunasema Uhuru ni rais, Uhuru ni na baba ni baba, na mama ni simba. Hata nirudie hiyo Yusuf asikie. Woi, kai baba. Ah, ndio ni kama kana ni watu kuruma Uhuru. Sisi tulijiingiza tu kwa siasa. Unajua baba yetu alikuwa busy, akatuachia baba mdogo. Sasa baba mdogo ametuonyesha baba yenu ni mlevi, baba yenu hawapendi, hatakangi kuona nyinyi. Kumbe mimi sikuwa anajua, ninapangwa na Absalom ndio amwagiliwe mafuta. Lakini mimi naona ni kama mbingu imekataa. Mungu kwanza anataka aponye hii nchi before 2022. Na kama Mungu hii muda yote Raila amekuwa akitafuta kiti amekosa. Na sasa amesalimiana na Uhuru anamwambia, my brother, si ati lazima nikuwe rais. Naomba tu tufanye kitu moja baba yangu Jaramogi Oginga hakufanya na mzee Jomo Kenyatta hakufanyisha, kuondoa ukabila katika taifa la Kenya. Ukabila uliletwa na mzungu wakati umbeberu alitoka katika hii nchi yetu ya dhamana. Wakati mlianza kupigania mashamba, naulize huyu shosho anajua. Akaanza kusema hii ni Mlima Kenya, huku ni kwa Wakikuyu, hii ni white settler, hawa wanapewa shamba bure na hawa wengine waingie kwa society waanze kununua. Ukabila ilianza hapo. Ndani ya Ukristo hakuna ukabila, ndani ya Uislamu hakuna ukabila, na katika dini yoyote iko ndani ya hii Kenya hakuna ukabila. Kenyans must mature up and we must criticize, we must come and criticize leaders on basis of their capacity and their development track record, but not on the basis of where you come from. Ndĩndariama lakini tiguo rĩu ndeto ici ingĩ, wazee mwache kutusaidia kupigana siasa ya ukabila, na wamama wamekataa. Hiyo ndio inaleta nchi na hii nchi fedheha na inaletea hii nchi laana. Na sababu president anakuja kule Nanyuki kufungua reli, iko title deeds za watu wako kule ambazo atakuwa akileta. Mimi nikirudi parliament next week nitaongea maneno ya hii damu. Na hii damu nafurahi kwa sababu miaka 3 tangu nilipokuwa hapa katika mwaka wa 2018 hii mradi was stalled ama ilifungika ikatupanishwa, lakini ile siku nilikuja hapa na nikasimama kwa bunge nikauliza swali, contractor alitumwa na serikali hapa mara moja, tukaongea na yeye na akasema, mama, hii mradi naikamilisha na nikuite. Nashukuru sana Muriuki, nashukuru sana mama Wanjiru na nashukuru sana Robert John Chairman kwa sababu umepatia hao watu mwelekeo. Mimi yangu ni machache. Damu naona imeinama vile mmenieleza, ile damu kule kumejaa maji, hapa maji inakaa ni kama ni kidogo. Hii dam contractor aiweke level with immediate effect, kwa sababu mlilipa na pesa yenu ya ushuru. Pili,